Na mimi sasa, bahati mbaya ilikuwa tunamaliza tunadhani Ramadhani au Idi, kawa nimeshindwa
Hata weka mkono hapa.
lakini namkumbuka zaidi licha kwamba ni msanii, lakini sisi tunamkumbuka kama mchezaji wa Young Africans. Wengi wameandika alikuwa anacheza Yanga, lakini kiukweli alikuwa anacheza Yanga kama halfback 4. Inazungumzwa tu amecheza Yanga. Yanga nafasi gani? Midfield, mshambuliaji, alikuwa ni beki namba 4. Na alikuwa mchezaji mzuri sana, mchezaji mzuri sana. Nadhani kizazi chake ndio kama mpokea kina Athman Juma Chama Jogoo na Isaka Hassan Choko. Amecheza kina Rashid Idi Chama, Shaban Katwila, Ahmed Omari, ndio hiyo timu yake. Na alikuwa wana ofisi yao wakati anaanza sanaa, yeye na marehemu Rasuli Idinde. Rasuli Idinde naye alikuwa mwigizaji, lakini alikuwa kiongozi wa Young Africans mkubwa tu. Nakumbuka miaka ile mimi bado mvulana mdogo, wakawa wananiingiza sana kwenye sanaa, yeye marehemu na Rasuli Dinde. Pale ofisi yao ilikuwa shule ya msingi Lumumba, walikuwa na ofisi chini pale, wale wakongwe wenzangu watajua, ndio ilikuwa kama ndio sehemu kuu ya kumkuta marehemu Kambi na marehemu Rasuli Ndee. Aliniita siku moja akabwana, nataka uingize kwenye kuigiza. Nikamwambia sasa mimi mtu wa real siwezi kukaa mbele ya kamera wakanilazimisha we, ndio hivyo tena. Sikuwa nimejaliwa kucheza filamu, lakini nakumbuka marehemu miaka 2000 mwanzoni aliniingiza sana na alikuwa akinipenda sana, alinipenda sana, mara kwa mara akinipigia kutaka kuongea hili na ile, lakini kubwa ni mwana Yanga halisi, alikuwa akipenda sana Yanga, mechi za Yanga. Wakati nilipokuwa msemaji mara nyingi ananiambia bwana nataka kwenda mpirani, basi namuelekeza wapi akachukue complimentary ya kwenda. Ni mwana Yanga kweli kweli, tena alikuwa akiumwa na Yanga yake, lakini sanaa imepata pigo, tuwape pole wote, lakini kubwa familia ndio ina deserve pole zaidi, kwa sababu msiba umewagusa wao zaidi kuliko sisi wote tuliokuwa hapa, mkewe, watoto, ndugu, jamaa, majirani na marafiki. Kwa hiyo sisi watu wa Kariakoo tumempoteza mwenzetu kwa sababu ni kaka yetu, ni mwenzetu, rafiki, lakini na ni kiongozi wetu, kwa maana ya mshauri wetu. Hakuna la kusema zaidi ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mheshimiwa Diwani wa Kariakoo, kama ulibahatika kuzitazama baadhi ya tamthilia alizoigiza na filamu alizocheza, wewe ulikuwa ukipenda ukimwona kwenye character ya namna gani?
Anapokuwa mtu mzima, ana familia, ana mke na watoto, changamoto zile za watoto katika familia. Kuna tamthilia moja au nadhani movie alicheza vizuri sana, aliigiza kama baba wa msichana mrembo, lakini alikuwa akifuatwa fuatwa sana na wanaume, lakini zile nasaha zake, utulivu wake katika kuongea, na hiyo ndio character nilikuwa nikiipenda sana akiwa kama baba kwenye familia. Mara nyingi alikuwa akipewa hizo characters na alikuwa anazitendea haki.
Unadhani wasanii ambao wapo kwenye kiwanda cha movie hapa nchini Tanzania kuna kitu cha kukichukua na kuishi nacho kwenye Bongo Movie ili kuweza kuendelea kupiga hatua, kwa sababu yeye tulimuona mwanzo, tukamuona kati na tukamuona hapa ambapo wasanii chipukizi pia wanatokezea, na yeye anapia kwenye tamthilia mbalimbali na anapia kwenye movie mbalimbali.
Yako mengi, lakini kubwa ni kwanza uadilifu wake. Husikii kashfa kashfa, pamoja kwamba alikuwa mtu maarufu. Tena yeye amepata maarufu sio kwenye sanaa tu, hao wengi wamepata maarufu kutokana na kitu kimoja tu. Yeye kapata maarufu kaanzia kwenye mpira, lakini ule umaarufu haukumvaa. Low key, anaishi maisha yake ya kawaida, anajitunza. Rika lake ni kubwa, miaka 70. Kwa hiyo miaka 70 sio miaka midogo. Lakini ukimwangalia hivyo nadhani labda ana miaka 50, 60, kwa sababu amejitunza, na kwa sababu ni mtu wa mazoezi, alizingatia mazoezi. Lakini kama unavyojua Kifo hakichagui aina ya maisha uliyoishi, ni vile ahadi ya Mungu ikiwa imeandikwa, basi wewe utakwenda tu. Wana mengi ya kujifunza, ucheshi, pole, mtu muungwana, yani gentleman. Kikubwa hawajavaa umaarufu. Unajua siku hizi kuna mtu akipata umaarufu kidogo tu tayari makwapa yako juu, ajiona yeye ndio.
Hivi kuna mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanawazushia vifo watu na vitu kama hivyo. Unakuta ameandikwa mtu amefariki, kumbe ni trending tu ambazo zinatengenezwa na watu wa hovyo hovyo mtandaoni. Upande wako taarifa uliipataje?
Nadhani nilikuwa niko katika break pale Wasafi. Nimekaa na Oscar na tulikuwa na Mheshimiwa Shaibu kule, ndio nafungua hivi simu ndio nakutana na hiyo message. Kwa mimi naanza sana kwenye magroup ya WhatsApp, ndio na message nadhani alituma Kigosi kwenye group letu moja hivi, nilistua sana, nikamwambia wenzangu na walikuwa wana taarifa. Niliamini kwa sababu ya aina ya watu ambao nimewaona wametuma. Kigosi ni mtu ambaye hawezi kuandika vitu vya ovyo ovyo kama unavyosema, lakini nikaingia kwenye page ya Manara TV nikaikuta hiyo taarifa na nikakuta na taarifa kwenye pages nyingine za Instagram. Nilistuka kama binadamu kwa sababu yani kitu cha kwanza nikaangalia pale WhatsApp yangu chatting ya mwisho, kwa maana conversation ya mwisho mimi na yeye. Maskini ya Mungu alitaka kukutana mimi. Sasa nikamwambia Oscar, sijui maskini alikuwa anataka kuniambia kitu gani, yani sijui yani, lakini ndio hivyo yani, ananiambia bwana nataka tuonane, nataka tuonane. Mwanangu nataka tuonane, lakini ndio hatukujaliwa. Na mimi mabizi bizi hapa nikawa masafari mara huku mara huku, hatukujaliwa. Na nilichofanya ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu ampokee.
Mheshimiwa Diwani wa Kariakoo Haji Sunday Manara, na uzuri ni kwamba na cheo sawa, lakini ni cheo chako, ni cheo chako mheshimiwa, ni cheo chako, ni cheo chako.
Hii acha kwanza mambo ya mheshimiwa, mheshimiwa. Mimi Haji Manara, mambo ya mheshimiwa waite watu wengine wa Mbwinde huko. Mimi cheo akinivai shekhe. Mimi mambo ya cheo cheo hii pantaka, sitaki kuitwa mheshimiwa.
Mimi napokutana na wewe najua naongea na mheshimiwa diwani, sawa, Haji Sunday Manara, na natamani kusikia au natamani kuona ukisema kitu.
Sitaki kabisa, sitaki. Yes.
Tunaona wasanii wengi wakiwa kwenye tasnia kwa namna ya kukaa kwa muda mrefu kwenye tasnia, lakini kukaa kwa muda mrefu na heshima kubwa. Kuna kitu chochote unaweza kukisema kwa wasanii wengine kujifunza kwa marehemu Hashim Kambi?
Hawana passion. Ukiona mtu anakuja tap, anachomoa, anatafuta anadanda, lakini ukiwa na passion unabaki tu. Yaani kwa mfano mimi nina passion na mpira, hata niwe wapi kokote, mimi mpira it's my blood, unajua. Kwa hiyo passion, it's all about passion. Yaani huwezi kunitoa katika passion yangu, katika kitu ninachokipenda. Mzee Hashim alikuwa na passion na sanaa. Ndio maana pamoja na umri wake kuwa mkubwa aliendelea kuwa msanii, aliendelea kuigiza. Wengine wanakuja kwenye sanaa, kwenye michezo kwa ajili ya kupata trending, kwa ajili ya kutaka umaarufu, kwa ajili ya kutafuta riski. Hawana passion yani. Sasa Mzee Kambi huwezi kumlinganisha na hawa watafuta umaarufu wa muda, kisha upata basi apate mabwana wengi au apate mademu wengi, that's it. Sasa wewe Mzee Kambi,
Msiba huu unatufundisha nini sisi tuliobaki kwenye dunia hii?
tuishi kwa upendo, tuishi kwa furaha, tujue tu dunia hii tunapita. Hii dunia ni fupi sana. Maisha yetu halisi, real life ya mwanadamu yako ardhini. Haya mengine ni maisha ya kuigiza igiza, lakini real life iko chini. Na ili ukae kwa amani kule chini, kwa mujibu wa imani zetu zote mbili, tenda wema duniani, tusimsahau Mungu. Tusimsahau Mungu, tukumbuke kuna Mungu, tukae na wenzetu vizuri, tusifanyiane ubaya, majungu, mafitna, kuchukiana bila sababu, haijalishi kwa sababu yaani haipendezi, kwa sababu mwisho wa siku wewe, mimi, yule mwingine yeyote utakwenda ardhini.
Tumalize na hili. Kama marehemu Hashim Kambi kwenye kiwanda cha movie angekuwa ni mchezaji wa mpira kwenye ligi ya NBC, unadhani angekuwa anafananishwa na mchezaji gani kwa jinsi ambavyo kahudumu na mpaka umauti wake?
Sasa wewe ndio maana sasa nyinyi Madam Rita wakati mwingine anaongea maneno alafu mnaanza kumshambulia. Sitaki nikwambie wewe ndugu yangu. Lakini sasa hilo swali nimfananisha nani? Hashim Kambi was the best player. Anaweza kucheza ili hao wachezaji wanaocheza sasa hivi. Mimi nimeona nikiwa mdogo sana, siwezi kuongopa kwamba nimemfaidi. Lakini unaona mdogo mdogo sana. Kumbukumbu sahihi za style yake ya uchezaji kwa umri wangu mimi siwezi kuwa nazo. Na wakati ule hakuwa na TV, sitaki kusema uongo.
Yaani mimi swali langu lilikuwa linalenga kwamba kuhudumu kwake kwenye filamu kwa ubora, kujitunza bila skendo, Anaweza kufananishwa na mchezaji gani kwenye ligi ya NBC?
Wachezaji wa mpira unajua sio watu wa skendo, lazima tuwe wa kweli. Ni mmoja mmoja inatokea, lakini kwa ujumla huwezi kuweka wachezaji mpira watu wa skendo. Watu wa skendo ni kwenye kiwanda cha film, ni kwenye kiwanda cha uigizaji. Mpira mambo ya skendo skendo sio sana, inatokea mmoja mmoja anafanya, lakini sio watu wa skendo, inatokea. Yaani unaweza ukaamua tu yule fulani mtu wa skendo, skendo yake nini? Kama vile Haji Manara kaoa, sasa skendo kuoa. Anaoa sana. Kwa hiyo kuna scandals. Mwizi, mtu mara kakurupuka hivi, mara kagombana na huyu, mara wacheza mpira sio watu wa hivyo kabisa kabisa, sio watu wa hivyo. Wako mmoja mmoja wanaweza kateleza, sio life yao. Kwa hiyo Hashim Kambi huwezi kusema tunamfanisha na yani yeye ni mtu muungwana, gentleman. Unajua mtu ukikutana naye tu mara ya kwanza unajua he is a gentleman. Ukutana naye tu kwamba ukimwona huyu ni muungwana, purely gentleman wa Kitanzania, low key, hana majidai, hana majivuno. Narudia tena, umaarufu haukumvaa kama hawa wasanii wengi hawa mwavaa umaarufu. Mzee Kambi yani ule umaarufu umekuja kwanza kuanzia kwenye mpira, kwenye sanaa. Kwa hiyo yeye kwake alikuwa anaishi maisha ya kawaida, low key, kokote yupo.
Mi naomba nitumalizie kwa swali la nje kidogo na hili jambo.
Hasija
Hili swali ni la mwisho. Jana imetrend video kwenye uwanja wa Taifa, kuna baadhi ya vitu vimetolewa pale ambavyo watu wakivihusisha hivyo vitu na imani ya kishirikina. Hii inaleta picha gani katika mpira wetu?
mambo ya ovyo ovyo, watu wajinga wajinga, wapumbavu wapumbavu wanaoamini shirki. Kwa hiyo hawa ni wana kundi lao na wana adhabu yao kwa Mungu, lakini lazima tubadilike sasa. Mpira huwezi kushinda kwa sababu ya imani za kishirikina, ni mambo ya kishamba kwa kifupi, mambo ya kishamba ya ovyo ovyo tu. Mimi nadhani inatosha.
Asante sana mheshimiwa.